أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Amma ba'd, wapenzi watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watazamaji, tunawakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu kuhusiana na fiqh ya Kiislamu, na katika mwanzo wetu huu tutaanza na fiqh ya sala. Tutaanza na fiqh ya sala. Kwa hiyo tutajitahidi inshallah katika kuendeleza swala hili ili tuweze kuitekeleza ibada yetu vile inavyostahili kuitekeleza. Kwa hiyo tutaanza kuizungumzia sala tokea mwanzo wake na tupitie hatua kwa hatua mpaka pale tutakapoona insha Allah tutakuwa tumeelezea na kwa usulubi mwepesi ambao utamwezesha kila mmoja kuweza kuitekeleza ibada hii tukufu kwa njia iliyokuwa rahisi kabisa. Tunapozungumzia sala tunazungumzia kitu gani kwanza? Lazima hapa tujiulize. Tunaposema sala, nini maana ya sala? Tunaposema sala katika lugha, kama anavyotuambia wanazuoni kwamba as-salatu fi lugha ad-du'a, kwamba sala katika upande wake wa kilugha ni dua. Sala upande wa kilugha ni dua. Kwa hiyo tunapozungumza sala kwa mujarrad wa kilugha, lugha ya Kiarabu, maana yake ni dua. Kwa hiyo maombi yoyote yale yanaweza yakaitwa kwamba ni sala. Maombi hayo yanaweza yakaitwa kuwa ni sala. Lakini sasa tunapokuja kuizungumzia swala sasa kisheria, tunapozungumzia swala kisheria, tunasema kwamba ni ibada ambayo ina matendo maalum. Matendo hayo yakiwa ni matendo ya maneno na vitendo, ikiwa ni maneno na vitendo. Vitendo hivi maalum huwa vinafunguliwa kwa takbira na vinafungwa kwa salamu vikiambatana na nia. Kwa hiyo tunasema kwamba kisheria asala ni ibada makhsus au dhati aqwal wa af'al makhsusa muftatihatun bitakbir muftatimatun bitaslim ma nia, kwamba sala ni maneno maalum na vitendo maalum ambavyo huwa vinafunguliwa kikawaida kwa takbir. Na tunaposema takbir ni lile tamko lako la kusema Allahu Akbar wakati unapokuwa unaingia katika sala. Kwa hiyo unaifungua sala ni ile ibada ambayo huwa inafunguliwa, ibada hii ina maneno unatamka, kuna maneno unatamka, lakini kuna vitendo ambavyo unavifanya. Kwa hiyo lakini vitendo hivi huwa vinaanza kwa kufunguliwa kwa takbir, tamko Allahu Akbar, lakini vile vile hufikia tamati ibada hii kikawaida kwa kutoa salamu pale unaposema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hapa ndio unakuwa kwamba tunasema kwamba umeikamilisha, imekamilika sala. Kwa hiyo hii ibada ambayo ina utaratibu wa namna hii, kufunguliwa kwa takbira na kuhitimishwa, kufikiwa mwisho, kuhitimishwa kwa salamu, hii ndio ibada ambayo inaitwa kwamba ni sala. Na ibada hii huwa inakusanya maneno kama ambavyo tunasema kwamba takbira haya ni maneno Allahu Akbar, lakini vile vile hata tunaposema salam ni maneno, vile vile tunaposoma suratul Fatiha ni maneno, lakini vile vile inaambatanisha na vitendo. Haya maneno ni maalumu, si maneno yoyote yale, kwa sababu kuna baadhi ya maneno iwapo utayazungumza ndani ya sala yataiharibu sala yenyewe badala ya kuitengeneza. Maneno yenyewe ni maneno maalum. Kuna maneno ambayo ukiyazungumza, ukiyaleta maneno hayo ndio unaitengeneza sala. Bali kuna baadhi ya maneno ambayo bila kuyaleta sala haiwi sala, lakini kuna maneno mengine ambayo ukiyaleta tu basi sala yenyewe nayo imeharibika. Kwa hiyo tuelewe kwamba ni maneno maalum, lakini vile vile na vitendo maalum. Kwa mfano tunaposema kwamba kitendo hii takbiratul ihram Allahu Akbar inatakikana iletwe hali ya kuwa mtu amesimama.
Kwa hiyo unapokusimama hichi ni kitendo, lakini vile vile kurukuu, ule kurukuu kutoka kwenye kisimamo kwenda kwenye rukuu, hivi ni vitendo, kusujudu ni vitendo. Kwa hiyo hii ibada ya sala kisheria ni ibada ambayo inakusanya maneno maalum na vitendo maalum ambavyo vinafunguliwa kwa neno la takbira na linafungwa kwa neno la salamu. Hii ndiyo ibada ya sala au maana ya sala kwa mujibu wa lugha ambayo ni dua, lakini kwa mujibu wa sheria ni ibada maalum yenye vitendo na maneno maalum ambayo hufunguliwa kwa takbiratul ihram, kwa takbira ya kuhirimia na hufungwa kwa salamu. Lakini hayo yanapaswa kwamba yaambatane na nia. Na sala, tunapozungumzia sala, sala ni ibada ambayo ina fadhila kubwa sana, ina fadhila kubwa sana, na ni ibada iliyokuwa bora sana, ni ibada ambayo kwamba ni bora sana, bali sala ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, ambapo mtu hawezi kuwa Muislamu akawa Muislamu kamili bila ya kuwa ni mtekelezaji wa ibada hii ya sala. Kwa hiyo sala ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, na sala tunao utukufu wake. Sala hii ibada ya sala, ibada zote Mtume sallallahu alaihi wasallama alipewa ufaradhi wake, alijulishwa ufaradhi wake, wajibu wake akiwa katika huu ulimwengu. Lakini sala alifaradhishiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika ule usiku wa Miraji, usiku wa Miraji. Katika safari yake Isra na Miraji ndiyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifaradhishiwa hizi sala tano ambazo ni nguzo za miongoni mwa nguzo za Uislamu. Kwa hiyo sala ni ibada ambayo ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea kwamba kuhusiana na sala, kafika mahala anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, buniya alislamu ala khams, kwamba Uislamu wenyewe umejengwa juu ya mambo matano. Sasa katika mambo hayo matano Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea vile vile kwamba iqamatu sala, miongoni mwa mambo haya matano ni kusimamisha sala, na kusimamisha sala kunakuja mara tu baada ya tamko la mtu la kutamka shahada ya kuingia katika Uislamu. Kwa hii ni sala, na hii ni baadhi tu ya fadhila zake ni nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba as-salawatul khams wal jumu'atu ila al-jumu'a wa ramadhanu ila ramadhan mukaffiratun lima bainahunna idha tunibati al-kaba'ir wa ma tunibati al-kaba'ir, kwamba sala tano zinazosaliwa mtu anaposali sala mpaka sala nyingine, lakini vile vile mtu ambapo anasali Ijumaa mpaka Ijumaa, na vile vile Ramadhani mpaka Ramadhani. Hizi ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi yake pale atakapokuwa amejiepusha na madhambi yaliyokuwa makubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atupigia mfano huu kwamba mnaonaje leo kama mtu ana sehemu yake ya kuishi, ana nyumba yake, lakini kwenye nyumba yake mlangoni kwake kuna mto. Huu mto kila siku anaoga mara tano. Je, hivi itabakia katika kiwiliwili chake uchafu wote? Masahaba ridwanullahi alaihim, kama ambavyo hata sisi tungejibu tu, wakajibu kwamba la yabqa min daranihi shay, hakika hakubaki chochote katika uchafu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fadhalika mislu salawati alkhams yamhu Allahu bihinna alkhataya, huo ni mfano wa sala tano Allah subhanahu wa ta'ala huwa anafuta madhambi kwa sala hizo tano. Kwa hiyo sala ni jambo ambalo kwamba ni jambo ambalo ni lenye kheri, lenye fadhila nyingi sana, fadhila nyingi sana. Na katika fadhila hizo ni kwamba ni nguzo, lakini pamoja na kwamba ni nguzo ya Uislamu, miongoni mwa nguzo za Uislamu, lakini ina fadhila nyingi sana ambazo mja anazipata pale atakapokuwa ametekeleza wajibu wa sala. Tuingie kidogo kuhusiana na hukumu yake. Sasa ikiwa kwamba swala ina fadhila kama hizo, nini ni hukumu yake? Katika sheria ya kikawaida huwa tuna mambo makuu matano, tuna hukumu kuu tano. Hukumu ya kwanza ambayo tunaita kwamba ni hukumu ya wajibu, lakini kuna hukumu ya uharamu, kuna hukumu nyingine ambayo kwamba ni ya ukaraha, tuna hukumu ambayo ni ya usunna, tuna hukumu ambayo kwamba ni ya ibaha, kwamba jambo kuwa ni jambo ni halali. Hizi ndizo hukumu kuu tano, hukumu kuu tano. Sasa katika hukumu hizi swala Ni wajibu. Sala hukumu yake ni wajibu, kwa maana ya kwamba ni lazima. Sala hukumu yake ni lazima, na hili wanawazuoni, bali kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala imethibitisha pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotuelezea katika aya tofauti tofauti, akituambia kwamba wa aqimu sala, nasimamisheni sala. Ni aya nyingi tu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema qul li ibadi alladhina amanu yuqimu sala, waambie waja wangu wale walioamini kwamba wasimamishe sala, wasimamishe sala. Kwa hiyo kusimamisha sala imekuja amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo amri hiyo imejirudia mara nyingi nyingi sana katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akaelezea vile vile kuhusiana na swala, kama ambavyo tumesema hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Kwa hiyo Uislamu, sala hukumu yake ni wajibu, na tunaposema wajibu maana kwamba ni lazima, na ulazima maana yake ni nini? Ni nini? Kama ambavyo wanatuambia wanawazuoni kwamba wajibu, jambo ambalo tunasema kwamba ni wajibu, huwa ma yuthabu fa'iluhu wa yuaqabu tarikuhu. Jambo la lazima ni lile ambalo mfanyaji wake huwa anapata malipo mazuri, analipa, anapata thawabu, na anayeacha jambo la lazima hustahiki adhabu. Hilo ndio nini? Hiyo ndio wajibu. Kwa hiyo sala ni wajibu, na kama tulivyosema kwamba ni wajibu, lakini wajibu huo ni wajibu, lakini vile vile ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, bali ndiyo nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusiana na Uislamu akasema kwamba al-Islam an tu'mina billahi, al-Islam an tashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqima as-salah, ni ushuhudie kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake. Lakini kinachofuata baada ya hapo ni kusimamisha sala. Na baada ya hapo akataja nyingine, wa ita'i zakat wa saumu Ramadhani wa hajj albayt in istata'ta ila dhalika sabila. Kwa hiyo hii ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Sasa tugusie kidogo kwamba tunaposema kwamba ni nguzo na ni jambo la wajibu, ni nani ambaye inayemwajibikia sala? Nani inamwajibikia sala? Inamwajibikia sala yule mtu ambaye kisheria tunamuita kwamba ni mukallaf, ni mtu ambaye anawajibika kubeba majukumu. Sasa tunaposema kwamba jambo ni la wajibu, wajibu unakuwa kwa mtu ambaye ni mukallaf, ambaye ni mtu kwamba anao uwezo wa kubebeshwa majukumu kisheria. Sasa huyu ndiye ambaye kwamba ni mukallaf. Mukallaf ni yupi? Mukallaf ni mtu ambaye kwamba ni baligh al-aqil, al-baligh al-aqil, ni yule ambaye kwamba ni baligh na ni aqil. Ni baligh, amefikia umri wa baligh, lakini vile vile ana akili zake timamu, ana akili zake sawa sawa. Na baligh tunapozungumzia, hatuna haja hapa ya kuzungumzia kubaligh, lakini baligh kuna alama na kuna viashiria na alama zake. Sasa mtu anazaliwa akiwa mtoto, lakini anaanza kupevuka anapofikia umri fulani, basi tunasema kwamba huyo mtu amefikia baligh. Na mara nyingi sana kwa wanaume huwa ni kati ya miaka 14 na 15, miaka 14 na 15. Na wanawake mara nyingi huwa wanatangulia pengine wakati kama huwa wakafika miaka 14 au vile vile wakafikia mwingine miaka 15. Lakini ikifika miaka 15 basi tunasema kwamba huyu mtu tayari ameshafikia baligh. Na kwa hali hiyo kwamba tuliposema kwamba baligh na aqil, maana yake ni kwamba mtoto mdogo hawajibikiwi na sala. Mtoto mdogo hawajibikiwi na sala, hawajibikiwi na sala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba rufia alqalamu an thalathati, kwamba watu wa aina tatu hawa hawaandikiwi madhambi, hawaandikiwi makosa, hawaandikiwi makosa. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, annaimu hatta yastayqidha, mtu aliyelala mpaka atakapokuwa ameamka. Walmajnuni hatta yufiqa, na vile vile mtu ambaye ana uenda wazimu mpaka atakapopona uenda wazimu wake. Anissaghiri hatta yablugha, na vile vile mtoto mdogo hatawajibikiwa na wajibu mpaka pale atakapokuwa amefikia baligh. Kwa hiyo huyu baligh ndiye ambaye inayemwajibikia. Isipokuwa sasa Huyu mtoto mdogo haachi tu hivi, lakini huamrishwa kusali pale anapoingia umri wa tamyizi, ambapo anapofikia umri wa miaka 7, anapofika umri wa miaka 7. Mtoto huamrishwa sala pale atakapofikia umri wa miaka 7, atakapofikia umri wa miaka 7. Lakini kuamrishwa huku ni lazima kwa mzazi amwamrishe mtoto wake, lakini haina maana kwamba mtoto tayari ameshaingia kwenye wajibu wa sala. Na anapofikia miaka 10, iwapo kwamba huyo mtoto bado hajaanza kutekeleza ibada ya sala, basi mzazi anatakikana afikie hatua hata ya kumchapa kidogo, ili kumuelewesha kwamba hilo ni jukumu ambalo atakapoliacha atastahiki kuadhibiwa. Kwa hiyo hili ni huyu ndiye ambaye anayofanya nini, anaowajibikiwa na sala. Sasa tuliposema kwamba balighe aqili, tunasema kwamba anatoka mtoto mdogo, na vile vile mtu ambaye ni mwendawazimu. Mwendawazimu huyu hawajibikiwi na sala, hawajibikiwi na sala. Na hivyo hivyo kiasili tunasema kwamba kiasili ma kafir, mtu ambaye kwamba hajaingia katika imani. Vipi? Ambaye hakuwa hajaingia katika imani, huyu anasema kwamba wanazuoni kwamba anasema kwamba inamwajibikia swala, lakini inamwajibikia pamoja na lile ambalo haitosihi swala mpaka awe nalo ni kutamka shahada. Kwa hiyo mtu ambaye kwamba sio Muislamu naye anaingia hatiani ya kuto kusali, kwa kuto kusali, lakini akisali tu pamoja na kukanusha kwake bado hakusala yake haitokubalika. Kinachotakikana kwamba ni hatua ya mwanzo aingie katika Uislamu, halafu atekeleze ibada ya sala. Na kwa msingi huo mtu ambaye alikuwa si Muislamu akaingia katika Uislamu, basi haambiwi kwamba zile siku ambazo hakusali aje kuzilipa, hawajibiki na kulipa kwa aliyekuwa hakuwa Muislamu. Na hivyo hivyo mtoto mdogo, iwapo kwamba atakafikia balighe akawa kwamba kuna baadhi ya siku hakusali, haambiwi kwamba ni lazima kwamba afanye nini, awe ni mwenye kuzilipa. Kwa hiyo hii ni swala ambalo kwamba ibada ya sala ni nani inamwajibikia. Kwa hiyo inamwajibikia mtu ambaye kwamba ni balighe na mtu mwenye akili timamu. Kwa hiyo mtoto mdogo, lakini tumesema anaamrishwa atakapofikia umri wa tamyiz, miaka 7 na kuendelea. Kuna kitu hapa tukigusie vile vile, iwapo kwamba itatokezea na Allah atustiri kwamba mtu Muislamu akaacha kusali, nini ni hukumu yake? Tunasema kwamba mtu anapoacha kusali, anapoacha kutekeleza ibada ya sala, aelewe kwamba amevunja moja ya nguzo za Uislamu, na nguzo kubwa kabisa katika nguzo za Uislamu. Sasa kimsingi huo inahitajika kwamba au mtu huyu aliyeacha, watu wanaoacha kuswali wanagawanyika katika sehemu kuu mbili. Watu wanaoacha kuswali, wanaoacha kutekeleza ibada ya sala, wanagawanyika katika sehemu kuu mbili. Wako watu ambao kwamba wanakanusha kabisa, wanaacha kuswali kwa sababu wanaona kwamba swala bwana haina ulazima huo, si chochote si lolote, haina ulazima. Watu tu wanalazimisha, lakini sio lazima. Huyu ambaye anaitakidi hivyo, huyu anakuwa anatoka moja kwa moja katika Uislamu, moja kwa moja katika Uislamu. Na inatakikana kwamba serikali, kama kuna serikali ya Kiislamu, isimamie kuhakikisha kwamba anaondokana na huu mtazamo anatokana nao na anakuwa na mtazamo sahihi, anakuwa na mtazamo sahihi, kwa sababu huu mtazamo si mtazamo sahihi. Na iwapo kwamba atakataa kurudi katika msimamo sahihi, basi itaweza kufikia hatua kwamba ahukumiwe kwamba huyu mtu alichokitendo alichokifanya ni uhaini, na kwa msingi huo anastahiki kuuawa, anastahiki kuuawa. Tuangalie sasa uzito wa jambo lenyewe. Huyu ni aina moja ya mwachaji wa sala, lakini kuna aina nyingine ya mwachaji wa sala, ni yule ambaye tunao mara nyingi sana katika maeneo yetu, ni mtu ambaye tu kwa sababu ya uvivu anaamini kwamba ni jambo la lazima, lakini uvivu wake unamfanya kwamba yeye asiwe mwenye kutekeleza ibada ya sala. Sasa huyu je, huyu wanawazuoni wanatofautiana kuhusiana na hukumu yake.
Baadhi ya wanazuoni wanaona kwamba anakufuru, lakini si kufuru inayomtoa moja kwa moja katika Uislamu. Yule wa mwanzo yeye anatoka kabisa katika Uislamu, lakini huyu wanawazuoni wanatofautiana. Wako ambao wanaona kwamba naye huyu anaungana na yule wa mwanzo aliyekanusha kabisa. Kwa hiyo wote hawa wanakuwa ni makafiri moja kwa moja, wametoka ndani ya dini ya Uislamu. Lakini kuna baadhi ya wanazuoni wanaona kwamba huyu wa namna hii huwa bado hajatoka katika Uislamu, hajatoka katika Uislamu. Na kauli ya kwamba ametoka katika Uislamu imezingatia baadhi ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokuwa sahihi, ambapo alifika mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam kukemea watu kuacha sala, kwa kukemea kwa watu kuacha sala, alifika mahala anasema kwamba alahadu alladhi bainana wa bainahum as-sala, ahadi iliyopo kati yetu na wao basi ni kuacha kusali, iliyopo kati yetu na wao ni sala. Faman tarakaha faqad kafara, yoyote yule ambaye ataacha kusali basi huyu atakuwa amesha kufuru. Sasa tuangalie muundo wa namna hii. Sasa wewe ndugu yangu wa Muislamu ambaye unafikiwa na wakati, umefika wakati unafanya uzembe, unaacha kusali, uelewe kwamba kuna hatari ukafa na si Muislamu, ukafa si Muislamu kwa sababu ya kuacha ibada ya sala. Sasa hebu tuanze sasa kuielekea ibada yenyewe ya sala. Tunapoelekea ibada ya sala kunakuwa na utaratibu, Na katika utaratibu uliopo kwenye ibada ya sala kuna kitu kinaitwa adhana na ikama. Kuna kitu kinaitwa adhana na ikama. Adhana na ikama, kwa yule ambaye kwamba hajafahamu adhana ni nini, ikama ni nini, ni yale matamshi ambayo unayasikia yanatoka katika spika za misikiti au maeneo mengine zikisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salat, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Hii inaitwa kwamba ni adhana. Hii ndio tunaita adhana. Na ikama inakuwa katika muundo kama huu. Baadhi ya misikiti utaweza kusikia sauti zake, na baadhi huwa wanakimu kwa sauti ya chini, lakini inakuwa ni hii mara nyingi sana, isipokuwa tu utasikia kuna mabadiliko. Kwanza kutakuwa na uharaka kidogo wa kuzileta hizo takbira, badala kusema Allahu akbar, Allahu akbar, watu wasikia anasema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ana uharaka wa kuzileta hayo matamshi, lakini vile vile pamoja na uharaka basi huwa kuna kupunguka pale ambapo kwamba alikuwa anazungumza labda pengine mara mbili mara nne, basi ataleta mara mbili mara mbili ataleta mara moja. Kwa hiyo pamoja na kuleta kwa mara chache zaidi, nusu ya ilivyoletwa katika adhana, ikama huwa inaletwa kwa nusu yake, lakini vile vile tunasema kwamba kuna kuwa na uharaka wa kuzileta, uharaka wake wa kuzileta. Kwa hiyo hii inaitwa kwamba ni ikama. Na kikawaida adhana, kwa hiyo tunasema kwamba adhana ni ule wito wa kumjulisha muumini juu ya kuingia wakati wa sala. Kwa hiyo ni wito wa kumjulisha muadhini kuingia katika sala. Sasa huu wito wa Allahu akbar, Allahu akbar, adhana, tuanze na hiyo adhana. Sasa ni wito wa kumjulisha muumini kuingia wakati wa sala. Sasa ni nini hukumu ya adhana? Hukumu ya adhana, tunasema kwamba adhana tunasema hukumu, kauli yenye nguvu zaidi ni kwamba hukumu yake ni wajibu wa kutoshelezana, wa kutosheleza. Ni wajibu wa kutosheleza kwa maana ya kwamba ukifanyika na watu na baadhi ya watu, lakini sasa hapa tunazungumza baadhi ya watu, ima kikundi cha watu, ima msikiti fulani katika mji ambao watu wanasikilizana, ikaletwa na msikiti mmoja itatosheleza iwapo kwamba msikiti mmoja utaleta adhana hiyo, basi ikawa watu wamesikia, basi itatosheleza. Na iwapo kwamba hautoletwa katika mji mzima, basi watu wataingia katika hatia, watu wataingia katika hatia. Kwa hiyo tunasema kwamba hukumu yake ni fardhi ya kutosheleza, fardhi ya kutosheleza. Kwa hiyo haya matamshi yanatakikana kwamba yawe ni yenye kupatikana. Wito huu unatakikana uwe ni wenye kupatikana katika kila mji. Kila mji lazima kuwe na swala zima la adhana. Sasa hii swala la tuseme kwamba adhana hiyo, kukimu. Je, kukimu tunaposema kwamba ikama, kukimu ni nini? Hukumu ni kupi kukimu? Tumeelezea kwamba kukimu sasa ni kule kuleta katika utaratibu mwingine. Maneno ni haya haya, ni maneno haya, kunaongezeka tu katika kukimu neno kad qamatis salah. Kwa mfano tumesema, lakini unaleta nusu nusu yale uliokuwa unayaleta mwanzo, lakini vile vile unayaleta kwa uharaka haraka, lakini vile vile unaongezea maneno haya kad qamatis sala, kad qamatis sala, ambayo hayakuwepo wakati ulipokuwa ukisikia adhana. Kwa hiyo utasema katika ikama Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salat, hayya ala al-falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Huku ndio kunaitwa kwamba nini? Kunakoitwa ni kukimu. Kwa hiyo huku ni kukimu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliagiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba unapoingia wakati wa swala basi na aadhini mmoja wenu. Alituagiza kwamba inapoingia wakati wa swala basi na aadhini mmoja wenu, na baada ya hapo akaagiza kwamba baada ya kuwa ameshaadhini mmoja wenu basi awasalishe yule aliyekuwa mkubwa zaidi miongoni mwenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alielezea kwamba unapoingia wakati wa swala na awaadhinie mmoja wenu aadhini. Na vile vile baada ya kwamba mmoja ameadhini, lakini katika kuswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa maelekezo kwamba wasalishe yule aliyekuwa mkubwa zaidi kiumri. Hapa ni jambo ambalo kwamba napendezesha iwapo kwamba kuna hata taratibu tutakuja kuona huko mbeleni, taratibu za mtu kuwa imamu, natakana vipi au imamu, kwa sababu uimamu ni swala ambalo kwamba vile vile Uislamu kama ambavyo unavyofafanua mambo mbalimbali, Uislamu umefafanua vile vile swala la uimamu na namna gani mtu awe ni imamu. Kwa hiyo hili ni tunasema kwamba ni swala zima la adhana na ikama. Sasa kuna swala hapa inakuja kutokezea kwamba iwapo kwamba mtu atakuwa pengine anaswali peke yake, je, sababu ana adhana hii tumesema kwamba ni kuwajulisha watu kuingia kwa wakati, lakini yuko katika eneo, yuko peke yake, bado anatakikana kuadhini? Naam, anatakikana kuadhini, anatakikana kuadhini, japo kama mtu atakuwa yupo katika eneo la nini, eneo la peke yake. Na haya ameelekeza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo adhana inaadhiniwa, ile wajibu ni katika mji lazima upatikane adhana, lakini mtu anapokuwa hata anapokuwa peke yake inasuniwa kwamba mtu huyo awe ni mwenye kuadhini. Sasa ni nini hikma ya adhana? Hikma yake ni ipi adhana? Adhana inakuwepo. Nini ni hikma yake? Tunasema kwamba adhana ina hikma nyingi. Adhana ina hikma nyingi. Mojawapo kama tulivyogusia, tulivyoashiria, ni kwamba ni kuwajulisha watu kuingia kwa wakati wa swala. Kuwajulisha watu kuingia wakati wa swala ili waweze kutekeleza ibada hiyo. Hii ni moja ya hikma, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Bila shaka sala kwa waumini ni ibada ambayo imewekewa wakati maalum, na utakapokuwa mtu atakuwa amesali kabla ya kuingia wakati, swala yake itakuwa ni batil, haikubaliki swala inayoswaliwa kabla ya wakati. Sasa miongoni mwa hikma kubwa kabisa za adhana ni kufanya kwamba mtu aweze kujua, watu waweze kutambua kwamba muda wa swala umeshaingia. Lakini jambo lingine ambalo katika hikma yake ni huku kuwahimiza watu kuenda kwenye swala ya jamaa.
Kuwahimiza watu kwenda kwenye sala ya jamaa. Na ndio maana kuna maneno kama haya ya kuhamasisha, hayya ala salati, hayya ala falah, njoni njoni kwenye nini? Kwenye sala, kwa ajili ya sala, njoni njoni kwenye mafanikio na kufaulu. Yote haya ni nini? Ni wito ambao kwamba unatakikana, unamuelezea mtu na unamuongoza mtu kuelekea katika ibada hiyo ya sala. Kwa hiyo miongoni mwa hikima yake ni kuwahimiza watu kwenda kusali, kukimbilia eneo la sala ili waweze kupata jamaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba salatul jamaa afdal min salati al-fardhi bi 27 daraja, kwamba sala inayosaliwa kwa jamaa ni bora zaidi kuliko sala ya mtu anayesali peke yake kwa mara daraja 27. Lakini vile vile miongoni mwa hikma za sala, miongoni mwa hikma zake adhana ni kuwazindua watu walioghafilika. Kuna baadhi ya watu hukaa wakafika wakati ambao kwamba mtu ameshughulika na kuuza, ameshughulika na kununua, ameshughulika na hili na lile na katika masuala ya kidunia. Inaweza ikafika mahala ambapo mtu akajisahau. Unakuta mtu anakuja kutazama, kumbe saa 9, saa 9. Alikuwepo wapi? Alikuwepo, lakini hakuna kitu kilichomtanabahisha kutokana na kushughulika na aliyokuwa nayo, akatahamaki kwamba saa 9 imefika. Lakini anaposikia adhana, basi inakuwa adhana hiyo inamtanabahisha kwamba muda wa sala umeshafanya nini? Umeshaingia. Kwa hiyo unatakikana ujiandae kwa ajili ya sala. Sasa lakini hii adhana kama tumesema kwamba swala ilifaradhishwa kisiku ya safari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa katika safari ya Miraji. Hii adhana iliwekwa lini? Adhana iliwekwa lini? Adhana hii kwa hakika wana historia wanatuambia kwamba iliwekwa adhana kama miongoni mwa shair, alama za na kauli ya wito adhana katika mwaka wa kwanza wa Hijra, wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipohama kutoka Maka kwenda Madina. Ni mwaka huu ndio ambapo ilianza kuletwa kuwekwa adhana, na chimbuko lake kwa kweli lilikuwa kuja kwa adhana lilikuwa ni chimbuko la watu kuwaza na kutafakari ili kupatia ufumbuzi wa tatizo ambalo wanahisi litawakabili, litawaletea uzito. Masahaba ridwanullahi alaihim walikaa wakatafakari, wakaona kwamba wanatakikana waswali kwa jamaa, lakini ni vigumu kwamba watu wakawa ni wenye kukumbuka tu bila kukumbushwa kwamba muda huu ni muda wa sala. Sasa wakafikiria kwamba ni kitu gani tukifanye ili kitu hicho kitujulishe kwamba wakati huu ni wakati wa kuelekea msikitini, ni wakati wa kuelekea msikitini. Likafanyika hilo. Lilipofanyika hilo, wakatafakari, wakawaza, wengine wakaona kwamba tufanye kama wanavyofanya wanaokoka moto wakati wanapoitana. Wengine wakaona kwamba bwana, hapana, tusikoke moto, lakini tupige kengele kama baadhi ya watu wanavyopiga kengele wanapoelekea katika maeneo yao ya kiibada na vitu vya namna hiyo vikaja. Lakini baada ya hapo wakawa ni wenye kuondoka mpaka pale mmoja wa masahaba ridwanullahi alaihim alipolala akaiota hii adhana ambayo tuliokuwa nayo. Akaiota adhana hii na akaifikisha kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na alipofika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba hii ni ndoto ya haki. Akasema kwamba ni ndoto ya haki, na akamtaka yule aliyeona aliota ndoto hiyo amwelezee haya maelezo sahaba mtukufu Bilali radhiallahu anhu ili aweze kuadhini yeye, aadhini Bilali radhiyallahu anhu. Kwa hiyo sahaba huyo Abdullah ibn Sa'd radhiyallahu anhu ndiye ambaye aliona ndoto ya adhana, na kuna baadhi inaonyesha vile vile zinaonyesha kwamba wako na baadhi ya masahaba wengine iliyowapitikia swala kama hilo. Fadhila za kuadhini. Sasa mtu anapoadhini ana fadhila gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha fadhila za kuadhini, alifika mahala anasema kwamba mtu anapoadhini Hakuna kitu chochote kile, hakuna kitu chochote kile isipokuwa ambacho kilichosikia sauti ile ya adhana aliyoadhini. Sawa ikiwa mtu huyu atakuwa ni binadamu, sawa atakuwa ni jini, sawa atakuwa vyote atakavyokuwa mtu wa namna hiyo, basi anaposikia sauti ya muadhini, mtu huyo anaposikia sauti ya kitu hicho kinaposikia sauti ya muadhini, basi kitamtolea ushahidi muadhini siku ya Kiyama kwamba sisi tulisikia sauti yake akiwaita watu katika ibada. Sisi tulisikia sauti yake akiwaita watu katika ibada. Sasa ni vitu ambavyo kwamba leo hii tunavisema kwamba ni vitu vyenye akili kama wanadamu na mfano wake, lakini hata vile ambavyo tunahisi kwamba sisi havina uhai kama kuta, miti na vinginevyo, navyo insha Allah vitatoa majibu ya kusema kwamba tulimsikia fulani akiwa ni mwenye kutekeleza jukumu la kuwaita watu, kuwaadhinia watu kwa ajili ya sala. Kwa hili ni moja inaonyesha fadhila, mtu ambaye kwamba anaadhini anapata hizi fadhila zilizokuwa nyingi sana. Lakini jambo lingine vile vile, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika mahala kuelezea fadhila za kuadhini, alifika mahala akasema, lau kama watu wangelikuwa wanafahamu yaliyomo katika adhana, yaliyomo katika adhana na yaliyomo katika safu za mbele, na yaliyomo katika safu za mbele wakati wa kusali, basi wangefanya hivyo, basi watu hao wangekuwa wakiyaendea mambo hayo, na kila mmoja akawa anataka afikie huko, kila mmoja angekuwa anataka adhini, na kila mmoja angetaka kwamba yeye asali safu ya mbele. Na ikawa katika hali za namna hiyo hakuna ufumbuzi wa kusema kwamba ni nani abaki safu ya mbele, ni nani aadhini, isipokuwa kwa kupiga kura. Kwa hiyo hili nalo linaonesha kwamba jambo hili ni jambo katika mambo ambayo yenye kuleta lenye fadhila kubwa sana miongoni mwa fadhila miongoni mwa fadhila ambazo anazipata huyu muadhini. Katika kuadhini kuna baadhi ya mambo yanasuniwa kwamba mtu awe nayo. Miongoni mwa mambo hayo ambayo yanasuniwa ni jambo la kwanza ni kuelekea kibla. Wakati huo anatakikana kwamba muadhini awe wakati wa kuadhini awe ni mwenye kuelekea kibla. Lakini jambo lingine kutaharika huyu muadhini kutokana na hadathi ndogo na hadathi kubwa. Huyu mwenye adhini huyu muadhini anatakikana kwamba awe ni mwenye kutaharika na hadathi kubwa na hadathi ndogo. Hadathi kubwa ni ile inayomwajibisha mtu kuoga, na hadathi ndogo ni ile inayomwajibisha mtu kuchukua utu. Jambo lingine ambalo kwamba linasuniwa kwa muadhini, napendezesha kwa muadhini awe ni mtu ambaye ana sauti kubwa inaweza kuwafikia watu wengi zaidi. Hilo nalo linafanya linatakikana. Lakini vile vile anatakikana kwamba muadhini wakati wa kuadhini anapofika kwenye hayya ala salah, hayya ala falah, basi anatakikana kwamba awe na utaratibu wa kugeuka upande wa kulia na kugeuka upande wake wa kushoto. Hayya ala salat, hayya ala salat, hayya ala falah, hayya ala falah. Kwa hivi ni vitu ambavyo kwamba vinasuniwa kuvifanya yule mtu ambaye kwamba ni muadhini. Lakini jambo lingine vile vile inasuniwa kwamba muadhini awe ni mwenye kuweka vidole vyake katika masikio yake ili kuweza kupata nguvu zaidi ya kumwezesha kutoa sauti kubwa zaidi ambayo itawafikia watu wengi zaidi wakati wa kuadhini, hasa wakati ule wakati ambapo kwamba anaingiza, basi kunamsaidia kwamba huyu mtu awe ni mwenye hana jambo lingine analoshughulika nalo, analoshughulika ni hilo ni adhana, na sauti ambayo inamshughulisha itabakia kuwa ni hiyo. Jambo lingine kama tulivyosema kwamba anatakikana kwamba awe na sauti nzuri na yenye nguvu, lakini vile vile inatakikana kwamba kunapoadhiniwa kuwe na hali ya utulivu na iwe na hali katika hali ya utulivu, na kusiwe na vitu vingine ambavyo vinaishughulisha adhana. Tunashukuru hapa kwamba watu wamekuwa wakiheshimu adhana. Kitu kingine ambacho kwamba vile vile tunapaswa kukizungumzia Mambo ambayo yanapendezeshwa kwa mtu ambaye anaosikia adhana. Huyu mtu anaadhini, lakini sasa mtu wewe ndio unasikia adhana, mambo gani yanapendezesha? Katika mambo ambayo yanapendezesha, jambo la kwanza ni kumtaka yule anayeadhini aseme kama vile anavyosema, kumtaka yule anayemsikia muadhini aseme kama ambavyo anavyosema muadhini. Atakana kwamba kwa mfano anaposema muadhin Allahu akbar Allahu akbar, na huyu anasikiliza anatakana aseme Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, naye aseme ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, naye aseme ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salat, naye kwenye hii hayya ala salat na hayya ala falah, hapa hatakikani yeye aseme hayya ala salat hayya ala falah, kwa sababu yeye anaitwa. Kwa hiyo sio kwamba yeye anaitwa tena na yeye akawa sasa anaita, lakini anachotakikana kukisema yeye aseme kwamba la haula wala quwwata illa billah. Pale ambapo mwanzo anasema hayya ala salat, basi aseme la haula wala quwwata illa billah, hayya ala salat, la haula wala quwwata illa billah, hayya ala falah, la haula wala quwwata illa billah, hayya ala alfalah, la haula wala quwwata illa billah. Na maana yake ni kwamba ni kuonesha mtu udhaifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mtu hana hila wala mbinu zozote zilizokuwa hana hila zozote wala mbinu ambazo zinamwezesha kuepuka maasi isipokuwa ni kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ambalo vile vile linapendezesha, natakikana baada ya kumalizika kwa adhana basi alete shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Na baada ya kusema maneno hayo, vile vile anatakikana kwamba awe ni mwenye kumwombea dua Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, amtakie wasila, amtakie wasila. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Basi baada ya hapo za kuleta hapo alete dua, Allahumma rabb hadhihi da'wa tamma wassalati alqa'ima ati Muhammadan alwasila walfadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu. Kwa hiyo hivi inatakikana kwamba awe ni mwenye kuzileta huyu ambaye aliyekuwa akiadhini na hata yule ambaye aliyekuwa akisikiliza adhana. Pamoja na hayo vile vile amsalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuiomba dua hiyo. Kuna baadhi ya mambo ambazo tunasema kwamba baadhi ya wakati tunazungumzia adhana kwenye baadhi ya maeneo, tuzungumzie hukumu za adhana katika baadhi ya maeneo. Kuna wakati mtu ima yuko safarini akawa amekusanya sala, ikawa amekusanya sala. Huyu mtu ambaye anakusanya sala inamtosheleza yeye adhana moja, inamtosheleza adhana moja. Kwa hiyo akisha kuadhini anakimu, anasali kwa mfano wa dhuhuri, kama msafiri anasali rakaa zake mbili. Baada ya kumalizika dhuhuri, anachokifanya ni kukimu na akasali sala ya alasiri. Kwa hiyo hapa tunasema kwamba adhana anaadhini mara moja na anakimu mara mbili. Iwapo kwamba kutatokezea vile vile kwamba cha kuzingatia lingine, imetokezea kuadhiniwa, kumeadhiniwa, lakini labda kukatokea jambo kuadhiniwa, baadaye kukakimiwa. Baada ya kukimiwa kukatokea jambo, jambo lile likapelekea kwamba watu wachelewe kusali, hakuna haja ya kurudia tena ikama. Hakuna haja ya kurudia tena ikama, lakini watakachokifanya au adhana kinachotaka kukifanya basi ni kuendelea na nini, kuendelea ni na ibada. Lakini vile vile inampaswa kwamba muadhini ahakikishe kwamba anajichunga, anachunga matamshi ya adhana, anachunga matamshi ya adhana ili yatamke inavyostahiki, na asije akabadilisha matamko, akaleta matamko ya hapa akapeleka pale, au akayatanguliza baadhi ya matamko na akayachelewesha baadhi ya matamko mengine.
Jambo lingine vile vile, inapotokezea kukimiwa, kunapotokezea kukimiwa, basi mtu haimpasi kuanzisha swala ya sunna. Kunapokimiwa mtu haimpasi kuanzisha swala ya sunna. Inayotakikana kwamba kukimiwa, basi swala inayofuata ni swala ya wakati ule ya wajibu, ndio ambayo inayoswaliwa. Na hata kama mtu labda alishaingia katika swala, basi anachotakikana kukifanya ni kuiharakisha, kuikamilisha hiyo swala aliyokuwa anaiswali ili aweze kuungana na Waislamu wenzake katika swala. Lakini vile vile iwapo kwamba itatokezea mtu ataadhini mtoto ambaye pengine hajafikia balighe, pia adhana yake itakuwa nini? Ni sawa sawa. Na vile vile kitu cha kuzingatia chingine, iwapo kwamba mtu yupo ndani ya msikiti na kukaadhiniwa, basi haifai mtu huyu kuanza kutoka wakati huo, bali anatakikana kwamba abaki ili aweze kuendelea na ibada zinazofuata, ni swala na kukimiwa na baada yake swala. Hizi ni baadhi ya hukumu kuhusiana na adhana. Lakini vile vile tuzungumzie baadhi ya mambo ambayo kwamba tuweze kukamilisha kipengele hichi cha adhana. Kwa mfano wakati mwingine tunakuwa tunaremba sana adhana, kiasi ambacho tunatoka katika ule utaratibu. Kwa hiyo kinachotakikana ni kuremba lakini kusiwe kunakovuka mpaka. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunapoadhini tunaadhini katika utaratibu uliokuwa bora. Jambo lingine ambalo kwamba vile vile napaswa kuzingatia ni adhana ya alfajiri. Adhana ya alfajiri, tunajua kwamba katika swala ya alfajiri kuna adhana mbili. Kuna adhana ya kwanza na kuna adhana ya pili. Kwa hiyo hizi adhana zote mbili ni adhana ambazo ni za kisheria. Sasa tunaendelea katika sehemu hii tukizungumzia juu ya masharti ya kusihi kwa sala. Kwa hiyo tutazungumzia masharti ya kusihi kwa sala. Tunapozungumzia masharti, kama anavyotuambia wanazuoni, wanatuambia kwamba ashartu ma yalzamu min adamihi aladam wala yalzam min wujudihi wujuda wala adamu lidhatihi, kwamba sharti ni kile kitu ambacho kinapokosekana basi kunapelekea kilichowekewa sharti kisipatikane. Kwa hiyo tukisema hapa tunazungumzia sala isihi, maana yake tukisema sharti ya kusihi kwa sala, maana yake ni yale mambo ambayo lau kama mambo hayo yatakosekana sala yenyewe haitosihi. Sasa haya ndio tunataka kuyazungumza na ni muhimu sana kuyafahamu ili tutakapoingia katika sala basi tuingie hali ya kuwa tunajua ni mambo gani ambayo tukiyafanya swala zetu zitakuwa ni sahihi na ni mambo gani ambayo yakikosekana swala zetu zitafanya kwamba zisiwe sahihi. Sasa katika hili tutagusia kipengele cha kwanza kabisa ambacho cha kusihi kwa sala, ni kuingia wakati. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyosema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala kwa muumini ni ibada ambayo imewekewa wakati maalum. Kwa hiyo sala ina wakati wake, na sala zetu ambazo tunazisali za lazima kila siku ni sala tano. Ni sala tano, na hizi sala tano kila moja ina wakati wake, kila moja ina wakati wake. Kwa mfano tukisema kwamba sala Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kufaradhishiwa sala usiku wa Miraj alirudi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam sala ya asubuhi hakusali, sala ya asubuhi hakusali kwa sababu alikuwa bado hajapewa mafunzo ya kiutekelezaji ili sala hiyo isali itakavyosili. Alikuja akasali wakati wa dhuhuri akiwa pamoja na mwalimu wake Sayyidina Jibril alayhi salam.
Kwa hiyo Sayyidina Jibril akamsalisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, na hapa ndipo ambapo tulipofahamu kwamba wakati wa sala ni upi, mwanzo wake ni upi na mwisho wake ni upi. Jibril alayhi salam alikuja mara ya kwanza, siku ya kwanza akamsalisha Mtume sallallahu alaihi wasallama mwanzo wa sala ya dhuhuri, akamsalisha Mtume sallallahu alaihi wasallama mwanzo wa sala ya alasiri, akamsalisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati wa magharibi, akamsalisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati wa mwanzo wa wakati wa isha, akamsalisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama mwanzo wa wakati wa subhi. Halafu akaja tena siku ya pili akamsalisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wakati wa dhuhuri, na akamsalisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wakati wa asr, na akamsalisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa magharibi kama alivyomsalisha siku ya kwanza. Hakukuwa na tofauti kubwa. Isha akaja akamsalisha tayari kumeshapita theluthi ya usiku, kumeshapita. Kwa hiyo akaja akamsalisha alfajiri karibu kunaelekea kuchomoza kwa jua. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kufundishwa nyakati za sala. Kwa hiyo sala zina nyakati zake. Kwa hiyo wakati wa sala ya dhuhuri ni upi? Wakati wa sala ya dhuhuri ni upi? Wakati wa sala ya dhuhuri unaanza pale jua linapopinduka kutoka usawa wa utosi. Najua kwamba wakati hasa sisi kwa watu ambao kwamba tupo katika eneo la Afrika Mashariki ambao kwamba tupo katika usawa wa mstari wa ikweta, tunajua kwamba jua linatupita karibu katika utosi wetu. Sasa unapokuwa katikati, jua linapokuwa katikati, basi linafanya kwamba wewe, linakufanya kwamba wewe unaosimama kivuli chako kisionekane, kwa sababu kinakuwa chini ya miguu yako. Lakini wakati mwingine kwa sehemu ambayo iko upande kidogo pembeni kidogo mwa ikweta, basi utakuja kukuta kwamba kuna kijivuli kadogo kinaonekana chini, lakini kidogo sana. Sasa pale ambapo kwamba jua lipo katikati hakuna kivuli, basi linapofikia hatua kwamba kupinduka kidogo jua kuelekea upande wa magharibi, hapo ndio kunaanza wakati wa adhuhuri. Wakati wa adhuhuri unaanza. Sasa unapoanza wakati huo, huo ndio mwanzo wakati wa nini? Wakati wa adhuhuri. Kwa hiyo huo ndio mwanzo wakati wa adhuhuri. Wakati wa adhuhuri unamalizika, wakati wa adhuhuri unamalizika pale ambapo kivuli cha mtu kinakuwa ni sawa sawa na mtu mwenyewe, au kivuli cha kitu kinakuwa ni sawa sawa na kitu chenyewe. Kwa iwapo kwamba utachukua kwa mfano, tukisema kwamba umechukua kalamu ukaisimamisha hapa wakati ambapo kwamba imepinda kidogo hivi jua linaanza kutoa kivuli, lakini ikifika mahali ambapo kwamba kivuli hichi cha kinachopatikana, kivuli cha kalamu hichi kinachopatikana kinakuwa ni sawa sawa na kalamu wenyewe, basi tunasema kwamba huo ndio mwisho wa wakati wa sala ya dhuhuri. Huo ndio mwisho wa wakati wa sala ya dhuhuri, wakati wa dhuhuri. Kwa hiyo hiyo ni sala ya dhuhuri. Lakini vile vile wakati huu ambao kwamba kivuli kinaanza kuwa sawasawa na kitu chenyewe, ndiyo unapoanza wakati wa alasiri. Eleweni kwamba kumalizika kwa sala ya dhuhuri ndiyo mwanzo wa sala ya alasiri. Kumalizika kwa sala ya dhuhuri ndiyo mwanzo wa sala ya alasiri. Na ndiyo hapa wanawazuoni wanaifasiri hadithi ya Ibn Abbas na wengineo iliyoelezea kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alisali sala ya adhuhuri, alikusanya adhuhuri na alasiri au magharibi na isha pasi na udhuru, pasi na sababu. Wanazungumza wanawazuoni muhakikina kwamba alichokifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama si kuzitoa ibada kwenye nyakati zake, la, isipokuwa anachokielezea masahaba ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alifanya kitu kinachoitwa jamu suri.
Ni sura ya kuunganisha, lakini sio kuunganisha kama ambavyo baadhi ya watu ambao kwamba hawataki kwenda kina katika kufahamu na kufuatilia maelekezo ya wanazuoni. Anafika mahala mtu anaona hadithi kwamba sasa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekusanya la dhuhuri na la asiri pasina sababu pasina. Kinachokusudiwa ni kwamba miongoni mwa tafsiri ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kukusanya, alikusanya, lakini ni sura tu ya kukusanya, lakini sio kukusanya. Alichofanya ni nini? Alichokifanya ni kuichukua sala ya dhuhuri akaiswali mwisho wa wakati wake, na sala ya alasiri akaiswali mwanzo wa wakati wake. Sasa unapokuja kuona haraka haraka unaona kwamba kama kwamba ameunganisha dhuhuri na alasiri, lakini ni sura tu inaonekana ya kuunganisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo ili kutaka kuutoa umma wake kwenye nini? Kwenye uzito, kwamba inawezekana kabisa mtu akafika mahala ana majukumu ambayo kwamba ni mengi ni muhimu, basi akaichelewesha swala ya dhuhuri akaiswali mwisho wake, na akaiharakisha swala ya alasiri akaanza iswali mwanzo wake, akatumia muda mfupi kuweza kutekeleza ibada hizi mbili, na baada ya hapo akaendelea na majukumu yake mengine. Kwa hiyo huu tunasema kwamba kufikia kipindi hii, wakati huu ambapo kwamba kivuli cha kitu kinakuwa sawa sawa na kitu chenyewe, ndiyo mwisho wakati wa swala ya dhuhuri, lakini hivyo hivyo ndiyo mwanzo wakati wa swala ya alasiri. Na kivuli cha sala ya alasiri kinafikia kule wakati wake uliokuwa bora, unaishia pale ambapo kinapofikia kwamba kivuli cha kitu ni mara mbili ya kitu chenyewe. Kivuli cha kitu ni mara mbili ya kitu chenyewe. Kwa hiyo tukisema kwamba pengine kalamu yetu hii ni sentimita 6, sentimita 6, basi kitakapofikia kivuli chake sentimita 12, huu tunauzingatia kwamba ni wakati mwisho wa wakati bora wa swala ya alasiri. Wakati bora wa swala ya alasiri unaishia hapo, unaishia hapo. Na baada ya hapo tena inakuwa uliobakia ni wakati wa dharura mpaka kuzama kwa jua. Kwa hiyo huu ni wakati wa nini? Wakati wa swala ya alasiri. Ama wakati wa magharibi, wakati wa magharibi unaanza pale ambapo jua limezama kikamilifu, jua limezama na sasa halionekani tena kama jua, halionekani tena. Hapo unaanza wakati wa magharibi, unaanza wakati wa magharibi na unaendelea wakati huu wa magharibi unaendelea wakati wa magharibi. Wakati wa magharibi unaendelea kutoka pale kuzama kwa jua mpaka ambapo athari za kuzama kwa jua zinakuwa zimeondoka upande wa magharibi. Jua linapozama, jua linapokuwa limezama, huwa linabakisha athari yake, na athari yake ni kuacha ukungu mwekundu, kuacha ukungu mwekundu upande wa magharibi. Kwa hiyo unaona kwamba jua limeshazama, lakini juu unaona wekundu wekundu, juu unaona wekundu wekundu. Sasa ule wekundu wekundu katika mawingu utakapopotea kabisa, sasa ukaona kiza. Sasa hapa tunasema kwamba mwisho wa sala ya magharibi unakuwa umekamilika, na ndiyo mwanzo wa sala ya Isha. Ndio hapo ndio mwanzo wa sala ya Isha. Kwa hiyo huu ndio wakati wa magharibi. Kwa hiyo magharibi unaanza pale jua linapozama na unaisha pale ambapo ukungu mwekundu unakuwa umemalizika kabisa katika anga baada ya kuwa jua limeshazama kwa muda mkubwa kidogo. Kwa hiyo ndio wakati wa magharibi. Na kunapozama huu ukungu, ndio unaanza wakati wa sala ya Isha. Unaanza wakati wa sala ya Isha. Na wakati wa sala ya Isha unaendelea katika wakati uliokuwa bora mpaka nusu ya usiku, nusu ya usiku. Na baada ya hapo sasa unabakia wakati wa kufaa tu kusali mpaka pale ambapo utakapofikia wakati wa kuingia sala ya alfajiri. Utakapofikia wakati wa kuingia sala ya alfajiri. Ukifika wakati wa kuingia sala ya alfajiri, maana yake samba ni sala wakati wa sala ya Isha umemalizika. Na sala ya alfajiri inaanza kwa kudhihiri uweupe. Sala ya alfajiri au asubuhi inaanza kwa kudhihiri Uweupe wa mwanga mawinguni kuanza sasa kuonekana uweupe ambao unatokana na kiza cha usiku, unaotokana na kiza cha usiku ambao unaitwa kwamba tunaita kwamba ni alfajiri ya kweli, alfajiri sadiq. Alfajiri sadiq ipo inaanza hapo wakati wa swala ya alfajiri na unaendelea mpaka kutakapokuwa sasa kumeanza sasa kuingia umanjano wa kuchomozeka kwa jua, manjano wa kuchomoza kwa jua. Hapo sasa kunabakia wakati wa dharura mpaka pale ambapo kwamba jua litachomoza kabisa. Jua likianza kuchomoza, muda wa swala ya alfajiri unakuwa umemalizika. Kwa hiyo tukiangalia hizi ndizo nyakati zetu za sala, tunaona kwamba sala nne muda wake unamalizika kikamilifu kwa kuanza muda wa sala nyingine. Swala ya dhuhuri muda wake unamalizika kikamilifu kwa kuanza wakati wa alasiri, na swala ya alasiri muda wake unamalizika kikamilifu pamoja na wakati wa dharura kwa kuingia wakati wa magharibi, na magharibi vile vile wakati wake unakamilika kikamilifu kwa kuanza wakati wa isha, na wakati wa isha unamalizika kikamilifu ukiacha ule wakati pamoja na ule wakati wa dharura, basi kwa kuingia wakati wa swala ya alfajiri. Lakini swala ya alfajiri muda wake unamalizika kikamilifu kwa kuanza kuchomoza kwa jua. Hizi ndizo nyakati za sala ambazo kama ambavyo tulivyozungumza kwamba tunatakikana kwamba sala tuwe ni wenye kuziswali kwa kuzingatia wakati. Jambo lingine ambalo kwamba, kwa hiyo ni sehemu ya kwanza ya kuzingatia wakati, kuingia kwa wakati. Sharti lingine la sala ni mtu kutoharika kutokana na hadath. Mtu kutoharika kutokana na hadath. Na tunapozungumza hadath, tunazungumza hadath ni uchafu wa kimaana. Tunapozungumzia hadath ni uchafu wa kimaana ambao sheria unaozingatia kwamba huo ni uchafu, lakini ni uchafu kimaana, si uchafu kihisia, si uchafu kihisia. Tunaposema uchafu kihisia, uchafu wa kihisia ni ule uchafu ambao mtu ima unauona unauhisi kwa moja ya viungo vya hisia, ambayo kwa mfano kwa ni najis, labda damu, mikojo na vitu vya namna kama hiyo. Hivi ni uchafu hisia, lakini sio tunaozungumzia. Tunaozungumzia sasa hivi ni hadath. Kwa hiyo hadath ni uchafu, lakini uchafu wa hisia. Ukiutafuta kuuona huwezi kuuona, huwezi kuuona. Na hadath inagawanyika katika sehemu kuu mbili. Unagawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni hadathi ndogo, hadathi ndogo. Na hadathi ndogo ni ile ambayo inamlazimisha mtu anapotaka kufanya baadhi ya ibada kama sala, awe ni mwenye kulazimika kuchukua udhu. Hiyo inaitwa kwamba ni hadathi ndogo. Hiyo inaitwa ni hadathi ndogo. Na hadathi kubwa ni ile ambayo inamlazimisha mtu anapotaka kufanya baadhi ya ibada, inamlazimisha kwamba awe ni mwenye kuoga. Lazima kwamba afanye nini? Aoge. Kwa hiyo hiyo ndio tunaita kwamba nini? Ni hadathi kubwa. Kwa hiyo wakati mtu akitaka kuingia katika swala, inamlazimu kwamba awe ni tahara kutokana na hadathi ndogo pamoja na hadathi kubwa, au hadathi kubwa pamoja na hadathi ndogo. Zote hizi awe ametoharika nazo. Hiyo ni eneo la kwanza kuhusiana na tahara. Eneo la pili, kipengele chengine cha tahara, vile vile inatakikana kwamba hadathi inahusiana na kiwiliwili. Hadathi inahusiana na kiwiliwili. Lakini vile vile mtu anatakikana awe ni mwenye kutoharika na najis, awe ni mwenye kutoharika na najis, kutoharika na najis. Na najisi iwe mwenye kutoharika, atoharike katika maeneo tofauti tofauti. Atoharike na najisi katika kiwiliwili chake, lakini vile vile atoharike na najisi katika nguo zake, na atoharike na najisi katika eneo ambalo analitumia kutekelezea ibada ya sala. Fahamiane hapa. Tufahamiane hapa. Tuseme kwamba kuna hadath ni uchafu wa kimaana, kuna najisi ambayo ni uchafu wa kihisi, wa kuhisika, Uchafu wa kuhisika. Sasa uchafu wa kuhusika huwa una uchafu wa kimaana unakipata kiwiliwili tu. Kwa sababu tunazungumza haya, kuna baadhi ya wakati mtu anasema kwamba bwana, mimi bwana nguo yangu ina janaba. Nguo haipati janaba, hapana. Nguo haipati janaba, wala nguo haipati hedhi, wala nguo haipati nifasi. Nguo inaweza ikapata na athari za janaba, lakini kwake yeye sasa haitokuwa kwamba ni hadath, lakini itakuwa ni nini? Ni najis. Nguo inaweza ikapatwa na athari za hedhi, lakini athari za hedhi ambayo ni damu itakayoingia katika nguo ni najis na wala sio nini? Sio hadath. Inaweza ikapatwa na athari za nifasi, damu ya uzazi, lakini inapoipata nguo ni nini? Tunasema kwamba hiyo sio hadath, lakini nini? Ni najis. Sasa na hivi vinaweza ikaipata kiwiliwili, inaweza ikapata nguo, inaweza kupata hata sehemu ambayo mtu anaitumia kwa ajili ya sala. Sasa nayo maeneo haya hizi najis inatakikana kutaharishwa, inatakikana kutaharisha. Ama tukianza katika eneo la nguo, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala bali amesema kwamba wathiyabaka fatahhir, na nguo zako zitaharishe, nguo zako zitaharishe. Na akatuambia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala, khudhu zinatakum inda kulli masjidi, chukueni mapambo yenu katika kila mnapoendea sala, kila mnapoendea sala basi chukueni mapambo yenu. Mapambo hawezi, mtu hawezi akajipamba na vitu ambavyo ni vichafu. Mtu hujipamba na vitu ambavyo ni visafi. Kwa hiyo hilo ni eneo la kwanza. Kwa hiyo kukiwa kuna najis katika nguo, ni lazima najisi hiyo ifanye nini? Iwe ni yenye kutaharishwa. Taharisha kwa kuosha mpaka pale tutakapoona kwamba kuitoharisha nguo kutokana na najisi hiyo mpaka pale utakapoona kwamba najisi hiyo imeondoka. Najisi imeondoka. Na najisi inaondoka kwa kuondoka athari zake. Kuondoka athari zake ambazo ni harufu ya najisi, rangi ya najisi, lakini vile vile ladha ya najisi. Hivi vitu vinaipaswa kwamba viwe ni vyenye kuondoka. Lakini vile vile tunahitajika kwamba tunahitajika vile vile kutayarisha viwiliwili vyetu kutokana na najisi, kutayarisha viwiliwili vyetu kutokana na najisi. Tunakumbuka kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita siku moja katika makaburi, akawaeleza masahaba kwamba haya makaburi mawili haya watu waliomo ndani yake wanaadhibiwa, na hawaadhibiwi kwa sababu ya mambo makubwa mno kujikinga nayo. Ni mambo ambayo ni madogo sana kujikinga nayo, lakini wao walishindwa kujikinga nayo, na leo hii imekuwa ni sababu ya kuadhibiwa. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mmoja huyu alikuwa ni mtu ambaye anahamisha maneno ya kugombanisha, anachukua maneno huku anapeleka huku kwa ajili ya kugombanisha. Hii ni sababu ya yeye kuadhibiwa kaburini. Na ndugu zangu, tuchukue tahadhari. Tunakuwa mara nyingi sana tukisababisha matatizo mengi kwenye jamii kwa kunukuu maneno, kuchukua maneno kutoka hapa kupeleka kule, jambo ambalo kama hatukutubu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatusamehe, basi tutakuja kujikuta kwamba atakuja kujikuta mtu kwamba anastahiki, anapata adhabu ya kaburi kwa sababu ya vitu vya namna kama hiyo. Kwa hiyo tujiepushe na tabia hizi. Na mwingine akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu wa pili, si jambo kubwa sana zito, ilikuwa tu yeye hana utaratibu wa kujikinga na mikojo wakati wa kujisaidia. Mikojo anakuwa mtu anakojoa, lakini sasa sehemu za mikojo hiyo inamuingia katika kiwiliwili chake au katika nguo zake, na hili linasababishia kwamba apate adhabu ya kaburi. Kwa hiyo hilo ni kitu ambavyo kwamba tunapaswa kwamba tuwe ni wenye kwenye kufanya jitihada ya kuwa ni tahara viwiliwili vyetu kutokana na najisi, ili sala zetu ziwe ni sahihi. Lakini vile vile eneo ambalo tunalosalia linapaswa kwamba liwe nalo ni tahara. Eneo tunalosalia linapaswa kwamba nalo liwe ni tahara. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akiwa msikitini alikaa, alitembelewa na mtu kutoka vijijini huko Bedui. Alipofika akazungumza naye, baadaye akaondoka yule bwana.
Akaenda pembezoni mwa msikiti akaanza kujisaidia, akaanza kukojoa ndani ya msikiti pembezoni tu. Masahaba ridwanullahi alaihim likawaudhi sana, wakataka kutoka kwenda kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hikma yake na rehema zake, huruma zake, akamwambia hapana, mwacheni, mwacheni. Halafu akaamrisha kwamba lile eneo limwagiliwe maji, ndoo moja ya maji ambapo alipojisaidia. Na hili likatujulisha kwamba eneo la kusalia linahitajika kwamba iwe ni tahara na kusiwe na najisi. Kwa hiyo nayo hilo ni eneo ambalo linahitaji kwamba kuwa na tahara. Ama ikitokea mtu akaswali pamoja na najisi, basi hilo linaifanya kwamba swala yake iwe katika hali ya hatari na kuto kukubalika. Isipokuwa hapa cha kuzingatia ni kwamba asili katika ardhi ambayo tunaitumia, ardhi yote, sehemu yoyote ile utakapofika, basi kwamba asili yake ni eneo hilo kwamba ni tahara, mpaka utakapoona kwamba kuna najisi, ndipo hapo utasema kwamba hapa hapafai kuswalia. Lakini vinginevyo maeneo yote katika ardhi ni tahara. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika vitu ambavyo amehusisha yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na umma wake ni kwamba amejaliwa au amefanyiwa kwamba ardhi yote iwe ni msikiti. Mahali popote pale ambapo itakapokukuta sala, wewe swali na sala yako itakuwa ni nini? Itakuwa ni sahihi. Sasa watu tulivyo tumegawanyika katika sehemu kuu mbili. Tuna watu tupo jinsia mbili, kuna wanawake na kuna wanaume, na kila mmoja ana maumbile yake, na haya maumbile yanatofautiana katika kule kuonesha kwamba utofauti, kuonesha kuhisika na mwingine anayekuangalia, hisia za anayekuangalia, anayemwangalia mtu na yeye zina tofauti kati ya mtu anapomwangalia mwanamume na anapomwangalia mwanamke. Yapo maeneo pengine inawezekana kwamba ukamwangalia mwanamume yasilete hisia zozote ngeni, lakini maeneo kama hayo ukamwangalia mwanamke yataleta hisia nyingine tofauti. Sasa maeneo haya tunaita kwamba ni sehemu ya utupu. Kuna ule utupu tunaita utupu mughalladha, ambao ni utupu ule utupu ni viungo vile vya mbele au vya nyuma vya kukidhia haja, hivi ni mughalladha. Lakini kuna utupu ambao kwamba sheria unazingatia pia maeneo hayo kwamba ni sehemu ya utupu, na mtu anapoingia katika sala basi inampasa ayasitiri. Sasa haya yana utofauti. Kuna utupu wa mwanamke, tukia utupu wa mwanamke, utupu wa mwanamke katika sala anazingatiwa kwamba kiwiliwili chake chote ni utupu, kiwiliwili chake chote ni utupu, isipokuwa vinavyotolewa ni vitu vikuu viwili. Vitu vikuu viwili inatolewa, unatolewa uso wa mwanamke katika sala, uso huu unatakikana, unapaswa kwamba uwe wazi uso kwa mipaka yake. Hii ndio uso kwa mipaka yake, inabaki kwamba inampaswa kwamba iwe wazi. Lakini vile vile mwanamke anatakipaswa kwamba awe wazi kwenye nini, anaweza kubakiza wazi viganja vyake, viganja viwili na uso hivi havizingatiwi kwamba ni utupu katika swala kwa mwanamke. Ama mwanamume utupu wake ni kuanzia mwanamume ni kuanzia kutoka kwenye juu ya kitovu mpaka chini ya mpaka kufika kwenye magoti. Kuanzia juu ya kitovu mpaka kufika kwenye magoti, eneo hili linazingatiwa kwamba ni utupu na utupu. Kwa hiyo inampasa kwamba mwanamume anapoingia katika swala ahakikishe kwamba eneo la kitovu, kuanzia kitovu mpaka kufika kwenye magoti, eneo hili limesitirika. Na inapendezesha, inatakikana vile vile kwa mwanamume ajitahidi kwamba iwapo kwamba atasali na nguo ya inayofikia maeneo hayo tu, basi ajitahidi kwamba kwenye mabega yake na shingo yake huku kuwe na kitu, kusiwe wazi. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza ambayo ya stara, na stara hiyo inapaswa kwamba iwe ni kwa nguo ambazo kwamba ni nguo za halali, ni nguo ambazo kwamba si nguo za kujifananisha, si nguo za hariri na vitu vya namna kama hiyo. Eneo lingine ambalo kwamba ni sharti ya tano Ya katika sharti la sala ni kuelekea kibla. Sala ili iwe sala, basi inatakikana kwamba iwe ni wenye kuelekea kibla. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, fawallu wajhakum shatra almasjidil haram, elekezeni nyuso zenu upande wa msikiti mtukufu wa Maka. Wa inama takunu fawallu wujuhakum shatra, na sehemu yote mtakapokuwa basi nyuso zenu zielekezeni huko. Yule ambaye yupo karibu na Alkaaba anapaswa kwamba kuiangalia Alkaaba moja kwa moja kuelekea, na yule ambaye yuko mbali basi inampasa kwamba kuelekea upande huo wa kibla. Sasa tunaweza tukasema kwamba mtu ambaye amefika mahala ambapo hajui kibla, nini kinachotakikana kukifanya? Kinachotakikana kukifanya iwapo kwamba mtu hajui kibla, basi hatua ya mwanzo awaulize watu wa maeneo yale. Watu wa maeneo yale waulize kwamba jamani, kibla ni wapi? Watu wanaoaminika. Watakapomwelekeza kibla ni wapi, basi ataswali kwa kuelekea upande huu. Ni wapo kwamba itashindikana, basi kupata mtu wa kumuuliza, kinachofuata ni yeye kufanya jitihada ya kujua kwamba kibla ni wapi. Kwa hiyo atasali kwa kufanya jitihada yake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upeo wa uwezo wenu, upeo wa uwezo wenu. Kwa hiyo kwa ujumla, ndugu zangu katika imani, haya ndiyo masharti makuu ya sala. Haya ndiyo masharti makuu ya sala. Sharti la tano ambalo tumemaliza sasa hivi ni kuelekea kibla. Katika sharti la sala kuelekea kibla. Sharti lingine ni kusitiri utupu. Kusitiri utupu ambao tumesema kwamba utupu wa mwanamume ni kati ya kitovu na magoti, lakini vile vile utupu wa mwanamke tukasema ni mwili mzima isipokuwa uso na viganja viwili. Sharti la tatu ni tunasema kwamba katika sharti la tatu ni utahara, kujitaharisha na hadath, kujitaharisha na hadath, lakini vile vile la pili kujitaharisha pamoja na nini? Na najis, kujitaharisha na najis, kujitaharisha na hadath. Na sharti la kwanza kabisa tulisema kwamba ni sharti la kuingia kwa wakati. Kwa hiyo yakipatikana haya, zimepatikana zile sharti ambazo zinamwezesha sasa mtu kuweza kutekeleza ibada yake na ile ibada yake ikaweza kuwa ni sahihi kwa kupatikana masharti hayo. Sasa ndugu zangu Waislamu na watazamaji kwa ujumla, baada ya maelezo hayo ya kuweza kujua masharti, hebu tujaribu kupitia kwa ufupi sana, kwa ufupi ufupi kuhusiana na adabu za sala. Adabu za sala. Mambo gani yanapatikana yanapaswa kwamba tuyachunge wakati wa kusali? Jambo la kwanza kabisa ni tusali kwa ikhlasi, kumtakasia Allah Subhanahu wa Ta'ala matendo yetu, kwamba tendo letu liwe ni kwa ajili tu ya kutafuta radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo ambalo kwamba ni la msingi kabisa. Jambo la msingi kabisa kwamba tufanye mambo yetu kwa ikhlasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba innamal a'malu binniyat, kwamba hakika matendo mema yote hufanywa na kustahiki kulipwa kutokana na mtu alivyokusudia katika matendo yake, alivyonuilia katika matendo yake. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza kabisa na muhimu kabisa ya ikhlas katika matendo. Lakini jambo lingine inampasa kwamba katika adabu mtu anapokuwa anataka kuingia katika swala, basi hakikishe kwamba udhu wake anautengeneza vizuri, Kwa hiyo hilo nayo ni sehemu ya mambo ambayo kwamba yanapaswa kwamba kuyafanya mtu wakati wa kuingia katika sala. Jambo lingine ni mtu kuwahi mapema kuelekea kwenye sala, kuwahi mapema kuelekea kwenye sala. Na tuelewe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu ataendelea kuhesabika kwamba yupo kwenye sala muda wa kuwa anaisubiria sala. Angalia fadhila hizi zilizokuwa nazo. Wewe unapokuwa kwamba msikitini unakaa unasubiria sala, basi unazingatiwa kwamba upo katika sala. Na tutakumbuka hadithi ile maarufu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea kwamba kuna watu watapata kivuli siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli kimoja tu alichokiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja miongoni mwa hao ni kwamba rajulun qalbuhu muallaqu bil masajid, na mtu mwingine ni yule ambaye moyo wake umefungika na msikiti. Kwa hiyo tunapaswa kwamba tuwe na hima ya kuwahi misikitini. Inatupaswa kwa kweli kwamba tuwe na utaratibu kwamba adhana ya sala inatukuta tukiwa msikitini. Kwa hiyo ni kipengele kimoja. Eneo lingine ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kukithirisha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi chote, katika kipindi chote. Na hili ni jambo ambalo kutaja dhikri ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika ibada tukufu sana, na ibada ambazo kwamba wengi tumeghafilika nazo, lakini ibada muhimu sana. Ni ibada takriban ibada pekee yake ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhamasisha tuifanye kwa wingi zaidi. Tuifanye kwa wingi zaidi, mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambie wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Tajeni sana Allah Subhanahu wa Ta'ala ili muweze kufaulu. Kwa hiyo tumtaje sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja kwamba watu wasiokuwa Waislamu kwamba katika vitu wao wanafiki, ni katika vitu walivyokuwa navyo ni kwamba watu hawa wala yadhkuruna Allaha illa qalila, huwa hawana utaratibu wa kumtaja Allah isipokuwa mara chache sana. Kwa hiyo swala ya kumtaja Allah ni katika vitu ambavyo vinahitajika sana. Kwenda msikitini kwa utulivu na upole. Mara nyingi sana tunaona kwamba watu wanaelekea msikitini lakini hakuna upole, hakuna utulivu. Ni vitu ambavyo kwamba havipendezi. Tufanye jitihada ya kuwa tuna kwenda misikitini katika hali ya utulivu. Jambo lingine ni kwamba tunatakikana vile vile kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wa kuingia msikitini na wakati wa kutoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha azkari za kufanya wakati tunaingia msikitini, lakini vile vile azkari za kufanya wakati tunatoka msikitini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba tuingie msikitini kwa kutumia mguu wetu wa kulia na tutoke kwa kutumia mguu wetu wa kushoto. Yote haya ni maelekezo ambayo tunapaswa kwamba tuyazingatie katika kuelekea kwenye ibada yetu ya sala. Jambo lingine, asikae msikitini, asikae kitako msikitini isipokuwa baada ya kuwa ameshaswali rakaa mbili. Asipokuwa atakuwa ameswali rakaa mbili. Unapofika msikitini basi usijikalie kitako tu, swali rakaa mbili tahiyatul masjidi, ili baadaye uweze kuendelea na kile ambacho kwamba ulichokuwa unakikusudia kukiendea, lakini usiende tu ukakaa kitako. Lakini jambo lingine ambalo kwamba linatakikana, unatakikana kwamba mtu awe na unyenyekevu wakati wa kutekeleza ibada ya sala, awe na unyenyekevu katika kutekeleza ibada ya sala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika kitabu chake kitukufu, qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamefaulu wale waumini ambao ni wanyenyekevu katika sala zao. Kwa hiyo tujiweke katika hali ya utulivu ili tuweze kupata hizo fadhila alizoziandaa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ni kuwa mtu wakati anaelekea anakwenda msikitini awe na utaratibu wa kujilazimisha kushikamana na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam muda wote. Kila anachokifanya ajaribu kwamba anakioanisha na namna gani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akivitekeleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kwamba salini kama mnavyoniona mimi nikisali, salini kama mnavyoona mimi nikisali, mnavyoniona mimi nikisali. Kwa hiyo tunatakikana kwamba tufanye bidii na jitihada za kuhakikisha kwamba tunatakikana kwamba tufanye jitihada za kuhakikisha kwamba tunamwangalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila hatua ili tuweze kumfanya kigezo katika ibada hii ya sala na ibada zetu nyinginezo zote. Katika vitu ambavyo kwamba vile vile ni adabu, inapendezesha kwamba mtu anapokuwa anasali akiwa ni imamu au akiwa anasali peke yake, basi asali na mbele yake kuwe na kuna kizuizi. Inapendezesha kwa hivyo kwamba kuwe na kizuizi wakati wa kusali mbele yake, ambacho kitampa ruhusa sasa mwingine Kupita nyuma ya kizuizi hicho. Hili ni jambo ambalo kwamba linatakikana kisheria. Jambo lingine, hikma yake ni nini? Hikma ya kuweka kizuizi ni nini? Hikma ya kuweka kizuizi, jambo la kwanza kabisa ni kumzuia mtu mwingine asimpitie mbele yake, asimpitie mbele yake, asimpitie mbele yake. Lakini jambo lingine ni kummakinisha mwenye kusali ajishughulishe akili yake na sala na asijishughulishe na jambo lingine, asijishughulishe na jambo lingine. Kwa hizi ni baadhi ya hikma za kuweka kizuizi. Naam, kitu kingine ambacho kwamba ni katika vitu vya msingi katika sala, katika mapambo ya sala, vitu ambavyo kwamba vya mapambo ya sala, inatakikana kwamba mtu muda wote anapokuwa akisali ajitahidi kuhakikisha kwamba anaangalia eneo la kusujudia kwake. Eneo lake la kusujudia iwe ndiyo eneo la kuangalia, isipokuwa wakati wa tashahud atakiangalia kidole chake, lakini muda mwingine uliobaki basi ajitahidi kwamba kuangalia kwake ni kule kuangalia katika eneo ambalo analo sujudu. Hizi ni katika baadhi ya adabu ambazo zinampasa azizingatie yule ambaye anaingia katika swala. Insha Allah mpaka tutakapokutana tena katika sehemu yetu nyingine ya vipindi vyetu vya fiqh ya Kiislamu, na kuageni kwa kusema subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.